Kuisimama nikaanza kuombea taifa, lakini Mungu cha ajabu amekuwa akinionyesha vitu. Niliona kabisa, nasema mbele za Yesu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo kitarudi kwenye uchaguzi kabisa. Andika tarehe leo. Ah, okay, sawa. Na ninaenda kwenye pointi na tukaona pia
Rekodi ujue. Na mrekodi, acha wasikie, acha wasikie.
itafika mahali kutakuwa na vurugu kubwa sana sana sana, na damu za watu zitamwagika sana. Sasa nikajiuliza, nikaa najiuliza, Mungu, kwa nini unaonyesha mimi sijawahi kuombea nchi? Kwa nini unaonyesha? Nikasema hivi, kweli mimi na familia yangu tunaweza tukasimama tukaombea taifa? Nikaa natafakari, Mungu akanijibu akaniambia, sio wewe peke yako unayeombea taifa. Kuna watu wako mlimani wanaombea taifa. Kuna watu wako makanisani wanaombea taifa. Kwa hiyo unapoingia kuipeleka ile ajenda mbele zangu, na utakuwa miongoni mwa wale watu. Kwa hiyo utaokoa katikati ya majibu yatakayotoka, na utakuwa miongoni mwa wale watu waliosababisha ile jambo litokee.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo nilikaa nikatafakari.
Amina.
Unaweza ukaiona tu amani iliyoko hapa, lakini nazungumza vitu ambavyo nina uhakika. Siwezi nikasimama mbele zake Yesu na mbele ya watakatifu na mbele ya madhabahu nikasema kitu ambacho sina uhakika. Kwa hiyo kwa wiki hii ambayo Mungu amenipa neema, tutaombea taifa hapa hapa mbele za Yesu. Kadri Roho Mtakatifu atakavyokuongoza, omba. Muombe Mungu. Acha kujiangalia kama mimi nilivyokuwa najiangalia, sema sasa mimi nitawezaje? Kumbe wako watu wengi, sio mimi peke yangu. Wako watu wamepelekwa milimani na Roho Mtakatifu wanaombea taifa. Ndani ya taifa kuna mitume na manabii wakubwa. Ndani ya taifa kuna watumishi ambao Mungu amewaweka kama hazina ya dunia. Nakwambia mbele za Yesu. Nakwambia mbele za Yesu. Lakini pia jambo lingine, endelea kuombea ibada, endelea kuombea kanisa la Mungu. Hivi tulivyo sivyo tulivyo. Hivi tulivyo sivyo tulivyo. Nazungumza vitu ambavyo Mungu amenionyesha zaidi ya mara tatu, naona mbele zake. Kanisa limejaa kwa namna isiyo kwa kawaida mpaka kule nje. Nikaona mpaka kabisa Waislamu wamekuja. Baba alikuwa anatenda miujiza kupita kawaida. Na nilifuata nikamwambia kabisa, baba, watu ndio watajua wakati huu kwamba kwa nini Mungu amekuleta Shinyanga. Na nikaona katikati yetu mtu mmoja ameinuliwa na nguvu za kupita kawaida, anatumika. Yaani mpaka ibada ya jioni karudi. Nazungumza vitu ambavyo nina uhakika navyo mbele za Mungu. Haijalishi moyo wako utakubali au moyo wako utakataa. Nikamwona yule mtu. Hatuwezi kumtaja kwa majina. Lakini endelea kuomba, usifadhaike. Nakwambia vitu ambavyo nina uhakika navyo kwa asilimia 100. Kwa hiyo tuna ajenda hizo. Tuendelee kuombea kanisa la Mungu. Kwa mimi, kwa neema ambayo Mungu amenipa kwa wiki hii, tutaomba kwa habari ya taifa na kwa habari pia ya kanisa letu. Bwana Yesu atusaidie. Yesu Kristo atusaidie. Kadri Roho Mtakatifu atakavyokuongoza, ombea taifa. Ombea kanisa letu. Ombea kanisa letu. Usijidharau, nimekwambia, usijidharau. Pengine unaweza kuwa ni wewe Mungu amekukusudia. Pengine inaweza kuwa ni wewe katikati ya ndugu, familia ya Yesu. Yaani hakuna aliyewahi kutafakari kama Daudi atakuwa mfalme. Hayupo. Ndivyo Mungu huwa anatenda kazi. Yule ambaye kutarajia kabisa wala kumfikiria kabisa, Yesu huyo huyo ndiye anayeinua. Sasa nikatoa ushuhuda mwingine wa mwisho kukuimarisha. Kulikuwa na kanisa moja ilikuwa sasa Dar es Salaam kipindi hicho. Sasa yule mama akawa ananipa ushuhuda, ni nabii sasa hivi. Alikuwa kabla, yani anakuja tu kanisani anakaa kama kawaida. Yaani hajui wala hata ndoto haoti. Lakini alikuwa anaota vitu ambavyo vinatimia ya kujua. Sasa hivi ana kanisa. Sasa Roho Mtakatifu akamsemesha mume wake. Yule kuna watu jamani wanajua kumnyenyekea Mungu. Yule baba ana nyota tatu na anamtumikia Mungu. Kimkuta anapolia madhabahuni, akasema Mungu ana watu. Mungu akamwambia hivi, hivi tunavyozungumza, akamwambia hivi, nitakuinulia nabii. Hasa akanijiuliza, kuna mtumishi alikuwa anatumika sana pale kanisani kwake. Hivi hapa atakuwa fulani. Akaniwaza na waza. Yaani siku moja tu wako kwenye ibada kama hivi. Wakati ghafla mama analipuka, nguvu za Mungu zinamuinua. Ghafla akaanza.
Naona, hebu toka hapo mpaka leo anaponya watu. Hakutarajiwa kabisa, hakutarajiwa. Na alikuja kuniambia kitu kimoja, yeye alizalishwa nje ya ndoa yake, na kushuhudia vitu viweze kukujenga, ili hata kama wewe unapita katika changamoto umuone Mungu kwamba ana uwezo mkubwa. Yule mama alikuwa anafanya kazi hotelini, alikuwa analipwa 100,000, 100,000. Alipokuwa analipwa 100,000 akamwambia Mungu, mimi nimechoka kuzini. Haya maneno nasema ndio aliyoniambia. Nimechoka kuzini, Mungu naomba unipe mume tajiri atakayenipenda na mtoto wangu atakayempenda. Yule mama akachukua ule mshahara wake wote akaupeleka madhabahuni. Akamwambia Baba, mimi nimechoka kufanya dhambi, naomba uniombee nipate mume. Huyo mama leo ni nabii wa Mungu. Leo ninapokuwa ni nabii, ana macho rohoni kupita kawaida. Na hata kipindi mimi nataka kuoa nilimwambia kama mama, nichungu. Alichora vitu vya ajabu sana, watu hawajui, lakini alikuwa mshirika kama huyu mama amekaa hapa. Nini ninachokwambia, pengine ni wewe. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Simama mbele za Mungu. Simama mbele za Mungu. Tuna dakika 13 mbele zake, tuombe kwa Yesu. Omba kwa Mungu, Mungu akusaidie. Omba kwa Mungu, tunahitaji msaada wa Mungu. Omba toba kwa ajili ya kanisa, omba toba kwa ajili ya taifa. Baba, asante kwa ajili ya wema wako tena jioni ya leo. Tumesikia neno lako kwa habari ya uwepo wako. Baba, tuko mbele zako masaa ya mfalme wa amani. Umesema katika Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watashuka na kunyenyekea na kuziacha njia zao mbaya na kutafuta uso, wewe Mungu utasikia toka mbinguni na utashuka kuiponya nchi yao. Tazama macho yako yatafumbuka na watu wako watasikia watu ambao mahali pale. Basi tunaomba toba kwa ajili ya taifa la Tanzania, tunaomba rehema kwa ajili ya taifa letu, e Bwana. E Bwana, pengine kuna watu ambao wameenda kutafuta msaada kwa miungu mingine. E Mungu, tunaomba rehema zako. Shetani ameachia nguvu zake, ameachia vitu vibaya, e Bwana. E Bwana, ndani ya Mungu mwako Baba, tunaomba rehema zako Baba, tunaomba huruma zako Baba, tunaomba toba mbele zako. Achilia rehema zako jioni leo, achilia rehema zako jioni leo. Uko mbele zako e Bwana. Ama watumishi wako Nehemia aliposikia habari za watu wa mishoni alilia na kuketi na kuomboleza. E Bwana, akalia mbele zako, akaungama dhambi zake, akaungama maovu ya baba zake. Basi tuko mbele zako jioni leo Baba, tunaomba rehema kwa ajili ya serikali yetu Baba, tunaomba rehema kwa ajili ya taifa letu Baba, tuhurumie leo Baba, tusamehe leo Baba, tutakase leo kwa ajili ya damu ya agano. Tunaomba rehema zako, tunaomba huruma zako, tunaomba msamaha wako Baba, rehemu taifa letu Baba, rehemu watu wako Baba, rehemu viongozi wetu Baba, tuhurumie leo kama vile Sauli alivyodondoka. E Mungu, usituache njiani Baba, usituache njiani Baba. Umesema tukikuita e Bwana utasikia Baba, umesema tukiomba e Bwana utasikia Baba, tukikutafuta e Yesu utaonekana Baba. Jioni leo achilia rehema Baba, jioni leo achilia huruma zako Baba, jioni leo tunalia kwa ajili ya Tanzania, tunalia kwa ajili ya taifa letu, tunakuabudu kwa sababu ya amani, tunakutolea sadaka kwa sababu ya amani. E Mungu, turehemu leo, e Bwana turehemu leo, e Bwana tusamehe leo, e Bwana tutakase leo. Andaramasanda manda andamari bakuria na basaya endamari basiamanda ekanda koya bakata endemeri dabeyasia endekaya bakalamanda emamama masata endemere bekata. Unaungana watakatifu walioko milimani, wanaungana watakatifu walio kwenye madhehebu yao, wanalia kwa ajili ya taifa, wanalia kwa ajili ya nchi. Baba tuhurumie leo, Baba utakase leo, achilia neema yako. Endamare ndamarenda endamare ndamarenda ekandananda sanda endamari bakata endemeri basaya endemekatanda imama makola basa andamare ndara basaya manda endemenderebesiaba endekatosakayanda.
Tanzania leo, elimu Tanzania leo, emakaurabasa, emandaladoba, endemendabasa, endemeramanda. Tunalia kwa ajili ya Tanzania, tunatubu kwa ajili ya Tanzania, tunaomba neema kwa ajili ya Tanzania. Uguse kwa neema yako, alama mwaka uwe Bwana, usaidie kwa neema zako. Amani yako inatufanya tuabudu. Amani Bwana, utunzie amani, utunzie amani, utunzie amani, utunzie amani. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, sikio lako sio zito hata ushinde kusikia. Andaranda sanda andamandaranda ekandarandasa indarabasamanda. Baba, tutunzie amani hadi ya mwaka uwe Bwana, hadi ya uchaguzi Bwana, utunzae Bwana. Baba, tunza amani. Baba, tusaidie, wanahitaji msaada wako. Kitabu cha Zaburi ile sura ya 60 ile mstari wa 12, kwa msaada wa Bwana utatenda makuu. Baba, hatuna mwingine, Yesu Kristo ni wewe. Aidia kanisa lako, aidia watoto wako, aidia kanisa lako, kanisa la Tanzania. Baba, tunalia leo, Baba, tunaomboleza leo. Aidia kanisa lako, aidia taifa lako, aidia wanaume wako, aidia watoto wako. Rehema zako ni nyingi, rehema zako ni nyingi. Ee Mungu wangu, Mungu wangu, ee Mungu wangu, Mungu wangu, ee Mwokozi wangu, Mwokozi wangu. Hayo maono sio bure, hiyo ndoto sio bure. Yesu umezidisha, amen, imetenda. Basi tunaungana ee Bwana kutenda sawasawa na maono hayo. Andamakata andamarabaya, tunafunga kila roho ya umwagaji damu kwa jina la Yesu aliye hai. Iwe roho za mauti, iwe roho za moto, iwe roho za ajali, kipindi cha mwaka huu kwa jina la Yesu aliye hai, bila mpango wa kuzimu, bila mpango wa wachawi, bila mpango wa waganga, bila roho saba za kuzimu, kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, nafunga mamlaka za giza, mamlaka za wachawi, mamlaka za mashetani kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna damu kumwagika kwa jina la Yesu aliye hai. Hamna watu kufa, hakuna amani kuondoka. Baba, tunalia mbele zako Baba, tunafunga ila aina zote na yule mwovu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo funga leo hizo aina zote kwa jina la Yesu yao, kwa damu ya Yesu yao. Anaweza yote, anaweza yote. Wewe mwamini tu, wewe mwambie tu, wewe mwambie tu, anaweza yote. Jioni ya leo unaikomboa Tanzania kwa maombi yako. Jioni ya leo unaliponya taifa hili. Mwambie Yesu, nitaenda wapi? Mwambie Yesu na watoto, mwambie Yesu na huduma, mwambie Yesu nina ndoto natamani itimie, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Eba sandamani, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Maombi yako yana thamani mbele zake, maombi yako yana thamani mbele zake. Aliwaza Bwana, mimi nitaweza. Aliwaza Bwana, mbona mimi bado mdogo? Aliwaza Bwana, nitaweza. Akaniambia uko peke yako, hauko peke yako. Kwa jina la Yesu aliye hai, ungana na watakatifu, ungana na watakatifu, peleka dua zako mbele zake, mwambie Bwana naweza, mwambie Bwana ni wewe, mwambie Bwana ni wewe, mwambie Bwana nakutegemea. E mama masata andalandalabaya endemela basaya endemele bekoria endekendandaya Andemerabasa, andemerabaya, hatima ya Kalvari Baba nahitaji, Baba naitaka mikononi mwako, hatima ya Kalvari, hatima ya watumishi wako, hatima ya nchi, hatima ya taifa hili Baba tunaitaka mikononi mwako. Yesu, tunaitaka mikononi mwako. Yesu, tunaitaka mikononi mwako. Baba, tunaitaka mikononi mwako. Thibitisha kile tulichokiona. Baba, ni mengi ulionyesha yakatokea. Baba, mengine sikuyasema, ila ni ule wakati wa kuthibitisha kwa jina la Yesu Kristo. Baba, thibitisha Baba, mamlaka jina la Yesu. Njia zako e Bwana sio kama njia zetu, mawazo yako e Bwana sio kama mawazo yetu. Wewe mawazo yako yako juu sana. Ribasanda mando enda mara basaya, thibitisha uwezo wako, thibitisha e Bwana ya kwamba ukimwita mtu wewe unamthibitisha. Ribasanda manda amanda la basaya amanda la bakoria enda la bakoria, nilikuona Bwana, nilikuona Bwana, e mama masata e mama makata enemela basaya aba thibitisha, thibitisha Yesu wangu, thibitisha. Wewe ni mkombozi wa Shinyanga Yesu. Wewe ni mkombozi wa Shinyanga Yesu. Madhabahu ni mkombozi wa Shinyanga Yesu. Mandalobosakama. Handalobosakama. Handalobosakama. Handalabasaya manda. Endemera basia manda. Lindakoya basaya. Baba nakuinua peke yako. Wewe uli Alfa na Omega. Baba nakuinua peke yako. Ndio kuna pembeni. Baba nakuinua peke yako. Nguzo ya moto. Andalabasaya. Imanda landasa. Baba uinuliwe. Baba nakuinua. Baba nakuinua. Baba nakuinua. Ebasanda manda. Andalandasaya ba. Endamari basaya. Endemela ba. Ekamakoria basaka. Yesu nakutukuza. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Hata kunileta kwenye ibada hii. Mwambie Yesu asante. Hata kwa ibada ya jioni leo. Mwambie Yesu asante. Hata kwa masaa. Mwambie Yesu asante. Mwambie Mungu wangu nakuinua. Mwambie Mungu wangu nakutukuza. Mwambie Mungu wangu nakubariki. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Yesu Kristo atubariki sote. Tusiache kuja siku ya Alhamisi. Tutakuja tujue nini maana ya uwepo wa Mungu. Mungu wa mbingu na nchi akubariki.